Mwalimu huwa anaingia na game plan yake. Ina maana mwalimu ameingia na game plan yake, aliwaona wajamaa jinsi walivyo toka mechi zao za nyuma. Ina maana leo alipokuja na plan yake ya kwanza, ameiona ya kwanza, alipoona ya kwanza imefeli, ikabidi abadilishe game plan ya pili, ndio umeona kabisa mpata matokeo.
Nusu fainali ya mara ya kwanza kwa Dar es Salaam Young Africa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Unaizungumziaje hasa na unapata taswira gani hasa ukiwa kama mchezaji kwa wachezaji ambao wametanguliza hatua moja kuelekea hatua ya fainali?
Bana, wamefanya kitu kikubwa sana yani. Wao kama wao kwanza wajitambue, wamefanya kitu kikubwa na hichi kitu bado hakijaishia hapa. Kwa sababu kadri siku inavyozidi kwenda, ina maana ubora wao unazidi kuonekana. Ubora wao usiishie hapa, ni waende wakaendeleze zaidi ya hapa yani. Ina maana kile wanachokitafuta kiukweli wanakipata kile wanachokitafuta.
Umecheza mechi nyingi za ugenini na Dar es Salaam Young Africa itaelekea kule Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani na Yanga wachukue hatua gani stahiki kwa ajili ya kuelekea mchezo huu?
Siku zote mchezo kama mchezo, ina maana waende kule ni wakacheze kama wanaenda kupambana, au sio? Kama walivyokuwa wanatafuta pointi tatu za hapa na kule waende wakafanya hivyo hivyo kutafuta pointi tatu.